Karibu katika wazo la tofauti la siku ya leo. Je, unamwamini Mungu anayejibu maombi au unayaamini maombi yanayoenda kwa Mungu? Watu wengi hawajajibiwa maombi yao kwa sababu imani yao haiko kwa Mungu anayejibu maombi, ila iko kwenye maombi yaliyoenda kwa Mungu. Angalia kama kuna mambo ambayo umekuwa ukimwomba Mungu kwa miaka mingi na unaona hayana majibu, huenda umegeuza kibao. Badala ya kumwamini Mungu anayejibu maombi, umeyaamini maombi yanayoenda kwa Mungu, kwamba kwa maombi haya Mungu lazima atajibu. You see, utajueje kwamba hapa namwamini Mungu na hapa ninaamini maombi yanayoenda kwa Mungu? Ni hivi, ikiwa maombi yako yanavuka au yanapingana na tabia ya Mungu, uwe na uhakika wewe sasa unayaamini maombi kuliko kumwamini Mungu. Kwa mfano, ni tabia ya Mungu kujali watoto wake. Hiyo ni tabia ya Mungu, kujali watoto wake. Ndivyo alivyo. Alisema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Alisema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye asimhurumie? Hao wanaweza, lakini mimi sitakusahau wewe. You see? Ni tabia ya Mungu kujali watoto wake. Sasa ikiwa katika maombi yako kuna namna unaonesha kwamba Mungu hanijali, we Mungu nikumbuke, we Mungu nihurumie, ninateseka mimi, naelekea kufa. Come on. Huyo Mungu ni babako? It means tayari haumwamini Mungu katika tabia yake ya upendo. Sasa unaamini yale maombi yako ya kutia huruma na kulia sana kwamba ndiyo yatakayofanya Mungu abadilike, you see? Awe na tabia fulani ya kuhurumia watu, ili hali yeye kwa upendo mkuu wa namna hii alimtoa mwanaye. Kwa hiyo hapo tayari umeshift, na maombi kama hayo yanaweza kapata changamoto, ukaona kwamba mbona hayajibiwi. Imani hiyo haiko kwa Mungu, ipo kwenye maombi. Lakini ikiwa pia maombi yako yanataka kuvunja kanuni alizoziweka Mungu, uwe na uhakika wewe tayari umehama kutoka kwenye kumwamini Mungu, sasa unayaamini maombi yanayojibiwa na Mungu, kwamba yatajibiwa. Si kwa maana kwamba kuna mambo ambayo Mungu amesema kwamba utayapata, utazipata hizo baraka au hayo mambo kwa njia fulani. Kwa mfano, kuna baraka ambazo Mungu ameziweka kwamba utazipata kwa njia ya kutoa sadaka. So unakuta mtu hatoi sadaka. Okay? Hatoi kabisa, akipata zote. Akipata ana fungu la kumi, hana sadaka, hana matoleo, hana shukrani, hana nini. Zote vyo. Alafu anataka Mungu ambariki kwa ajili ya maombi, wakati zile baraka zimewekwa kwa ajili ya kutoa. You see? Kwa ukiona kwamba kitu cha kipata kwa kutoa, kwamba nitoeni toa zaka kamili ili kiwemo chakula ghalani mwangu, ndipo atawazuia walao, atamkemea yule alaye. Wewe unataka tu Mungu aibuke kutoka alikotoka amkemee yule alaye. You see? Kwa hiyo maana yake imani yako sasa haiko kwa Mungu aliyesema toa, iko kwenye yale maombi unayoyaomba bila kujalisha yeye kasema nini. Kwa hiyo tayari wewe unaamini maombi na haumwamini Mungu, na uwezekano wa kwamba utakuwa mshindi katika haya mambo ya kiroho ni mdogo sana. Nini ninachotaka kusema? Badilika, mwamini Mungu katika tabia zake, mwamini Mungu katika neno lake, alafu omba kutokana na Mungu katika tabia yake yukoje, na omba kutokana na Mungu katika neno lake amesemaje. Hapo utaona matokeo na utaona majibu, utaona baraka za Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana katika wazo la leo la tofauti. Barikiwa. Amen.